Jambo hili bado kwa waandishi wa habari mkoa wa Tanga hatujalisema vizuri, hasa suala zima la mmomonyoko wa maadili, hasa katika sekta kubwa ya ndoa ya jinsia moja. Na kwa bahati mbaya, Tanga kwa mujibu wa takwimu za taifa ni mkoa wa pili juu ya swala zima la mmomonyoko wa maadili kwenye ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo hatuko salama kwa sisi wenyewe, vizazi vyetu, watoto wetu, kwa sababu watoto wote ni watoto wa taifa. Hatuko salama katika eneo hilo. Na kwa bahati mbaya, viashiria vyote vya kuthibitisha mambo haya Tanga vipo. Tanga vipo. Nendeni kwenye mchakato wenu, mtandao wa hawa wanaofanywa, sio mabasha, wanaofanywa mtandao mkubwa Tanga, wana uongozi wao kamili, wanafanya mikutano yao na wanatoa taarifa katika maeneo mbalimbali. Tanga ipo. Ndugu waandishi wa habari, tusaidieni katika hili jambo kulilaani kwa njia na nguvu yetu zote. Leo tukimaliza generation hii ya uongozi, miaka 10 ijayo mnategemea mtapata viongozi akina nani? Mtapata uongozi wa aina gani? Hawa wanatekeza nguvu, na bahati njema wana fedha nyingi, zinachangwa huko, zinaletwa huku. Yeye tufikirie jambo dogo tu. Baba yetu, baba yangu aliozamia angekuwa kaolewa, mengekuwa hapa sasa. Au mama yangu alionizamia angekuwa naye kaolewa na mwanamke mwenzake, mengekuwa hapa sasa. Tunatengeneza taifa la aina gani? Kwa hiyo ndugu waandishi, mtusaidie katika eneo hili, hasa katika kurejesha malezi ya zamani. Mtoto wako ni mtoto wa mtaani, si mtoto wa mtaani kwa Bakatuyange, lakini wale wazee wa mtaani wote wajali kama yule mtoto ni wa kwao. Mambo haya yanaanzia mtaani. Tunaona mabadiliko ya tabia za vijana wetu, hakuna anayekemea kwa sababu anasema mtoto wa fulani huyo. Lakini wazee wamesema samaki akioza mmoja tutamwaga tenga zima, tutakuja kupata ndo wao. Halo, oh. Hamjambo. Kiongozi kasimama anatafuta kutema sera ya nchi, anataka kutoa mwongozo. Kuna maeneo anataka aseme lugha kali, ndio atasema hiari zenu. Sasa anakuachieni wenyewe wananchi. Sisi tunataka kiongozi awe taa ya taifa. Taifa hili tusipokuwa wakali, tusiposema, tusipochimbua, tusipotoa taarifa, tusiposimamia sheria zetu, ili jambo linaweza likatuathiri sana katika uhai wa taifa letu. Nia na madhumuni ya hili jambo, ndugu zangu, haya ni mashindano ya kiuchumi duniani. Wachina walikuwa wachache huko nyuma, zaidi ya miaka 60, wachache sana. Wamepapatua na walikuwa wanyonge. Wanatuheshimu sisi Tanzania kwa sababu na sisi ilikuwa ni miongoni mwa wale tumerusha. Ishini ndugu zetu, basi tatizo tutamaliza. Wametuheshimu, ndio maana Wachina na Watanzania letu moja. Lakini wakaona ili tuongoze uchumi wetu tutafute rasilimali watu. Na baba taifa alituambia ili uwe na taifa bora uwe na watu, siasa safi na uongozi bora. Watu ni rasilimali, nguvu kazi.
China katafuta nguvu kazi ya watu, kapita ulimwengu mzima, sasa hivi anapiga bilioni 1.7 ngapi ndio wananchi wa China. Kila mtu akichukua tofali moja tu Tanzania au kisiwa kidogo kama Zanzibar anakijenga siku moja. Wamepeleka watu wao kwenye utaalamu, sasa wanaijenga China wenyewe kwenye jasho lao. Elekeza serikali mkoa wa Tanga wawatumie waandishi wa habari katika kutoa taarifa sahihi juu ya maendeleo yaliyomo Tanga, lakini fursa ziliyopo Tanga za kiuchumi, kwani Tanga ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Na lango kuu kama ni lango kuu linahitaji basi walioko nje ya Tanga wajue fursa ziliyopo katika mkoa wetu, na hatuna mdomo mwingine zaidi ya kuwatumia waandishi wa habari na wasanii. Nitaishauri serikali na kuielekeza, hem, tutengeze tour ya waandishi wa habari na wasanii wazunguke ndani ya mkoa wa Tanga wote. Hem, kaangalieni fursa, ziko fursa za utalii Tanga. Kila unachokisikia kwa sasa kinatumika. Kituo cha polisi cha kwanza Tanga kimejengwa Lushoto, ambapo Tanzania kulikuwa hakuna kituo cha polisi, Afrika Mashariki kulikuwa hakuna kituo cha polisi, lakini cha kwanza kiko Lushoto, kinatakiwa mkakitegaze. Mahakama ya mwanzo iko Lushoto, Ikulu ya kwanza iko Lushoto. Lakini tuna vyanzo vingi vitakavyowafanya watalii waweze kuja katika taifa letu. Tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametuonesha njia kwenye filamu yake ya Royal Tour. Sasa ile maana yake kiongozi katuonesha njia, na kama katuonesha njia, sasa sisi tufate ile njia katika kutangaza vyanzo vya utalii viliomo katika mkoa wetu. Naamini mnaweza mkatengeneza package nzuri na hatimaye tukaipitia na mwisho wa habari tukairasimisha ikawa mali ya mkoa, tukaiuza duniani kwa manufaa ya leo na kesho.